Kutoa ni moyo. Mbunge Byabato awafuta machozi wakazi wa kata ya Rwamishenyi Bukoba kwa kuwapa mkopo wa kopa kwa mbunge lipa kwa mwenzako, ikiwa ni sambamba na kulipa madeni ya baadhi ya wananchi ambayo walikuwa wakidai kwa muda mrefu bila mafanikio. Aidha, ametoa kiasi cha shilingi 100,000 kama mchango wa mtaji kwa mama mlemavu aitwaye Vaileti Agustini. Kuanzia mwanzo hadi mwisho utakuwa na mimi Sanbela kutoka JSJ Online TV.
Kwanza tunakupa pongezi kwa kazi za kitaifa unazozifanya, kazi za jimbo unazozifanya, kazi za kata pia unavyoshirikiana na viongozi wetu, Mheshimiwa diwani na katibu wetu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Hapa wakina mama ni mradi wa wakina mama wanaitwa Warwa kikundi. Kikundi kilisajiliwa kiserikali, tukafungua na akaunti ya benki, tukaanza kuchanga. Wafadhili wetu ni Mheshimiwa katibu na Mheshimiwa diwani. Tukachimba ili bwawa la kwanza, tukaweka samaki. Baada ya kuweka samaki, baadaye wa halmashauri tukafuata utaratibu, wakaja wakakuta samaki, wakatupatia mkopo. Tulishukuru sana. Baada ya hapo tukavuna, tulipovuna tukabandikiza lingine hili. Sasa baada ya kubandikiza tukataka kuomba mkopo, ndio kitaifa wakawa wamesitisha mikopo ya 10%. Kwa hiyo sasa hivi Mheshimiwa Mbunge, wakina mama tumeregarega, hatuna nyenzo, manake bidii tuliyoweka hapa tukaanzisha na hili lina samaki, tunasubiri kuvuna, kutoa vifaranga, kuweka huko, lakini chakula na samaki wengine, maanake hawa watoshi wa kuweka kwenye bwawa kubwa kama hili, huwa tunaagiza vifaranga. Mheshimiwa Mbunge, wakina mama wako chini yako, wanakuomba Mheshimiwa Mbunge wabosti wanunue vifaranga, wajiimarishe. Maanake sasa hivi Mheshimiwa, hata ukienda barabarani wanaouza samaki ni wanawake, wanaouza karanga ni wanawake, wanakutegemea wewe Mheshimiwa Mbunge, wanakupenda sana, wanaomba wabosti.
Hapa nyinyi mlipata mkopo wa shilingi ngapi?
Milioni 5.
Mlipata milioni 5.
Sawa.
Mkazalisha mkauza.
Ndio.
Vingine mkatunza humo kwa ajili ya kuzalisha tena. Sasa hapa mnaandaa kwa ajili ya kuja kusonga hatua
nyingine tena.
Tulipowasiliana na akina Mabuga yule afisa uvuvi, vifaranga vinavyohitajika hapa tu peke yake ni vya shilingi 600,000. Yaani ukiondoa gharama nyingine zote ni vifaranga vya kambale 600,000, kwa sababu tulishauriana kwamba sato hapa wanenepi sana kwa sababu ile nani gravity force ya maji inakuwa ndogo. Kwa hiyo oksijeni kuingia mpaka utumie mara nyingi mashine. Kwa hiyo kama ni sato wanadumaa. Kwa hiyo wakatuambia ni bora tuweke kambale kwa sababu kambale hawahitaji sana maji yanayocheza kama sato.
Mlisema kwenye risala yenu mngepata 800,000 ya kuanzia, mngeweza kupata vifaranga mkaotesha kwenye bwawa lenu. Mimi nimepata milioni 1 hii, sio 800,000. Naomba niwape hii milioni 1, na yenyewe ni ya mkopo, mkae nayo nyie kwa muda tutakaokubaliana. Huo muda ukiisha, mtakipa kikundi kingine kitakachotengenezwa wakati huo. Na sijasema ni muda gani kwa sababu sijui sasa vifaranga vitamachua lini, mnaanza kuandaa lini, siwezi kusema sasa. Lakini muda utakapofika, hizi pesa tutawadai ili mkipe kikundi kingine, na hazitakuja na riba, na mtanipa mimi. Mimi nawapa nyie. Mkizitumia vibaya, kikundi kingine kitakosa. Mkizitumia vizuri, kikundi kingine kitapata. Naomba milioni 1 hii ni wakabidhi. Ni pesa ndogo sana, lakini ni pesa nyingi sana. Na Mwenyezi Mungu awabariki, muweze kuizalisha, muweze kuwapa na kikundi kingine kifanye kazi.
Byabato wakola, wakola muno, wayoleke ngozi zawe za mazima. Byabato wakola, wakola muno, wayoleke ngozi zawe za mazima.
Kero yangu nimeitoa kwa mheshimiwa wa mkuu wa maaskari hapa Bukoba mjini. Kero yangu, kuna askari mmoja alikuja akachukua nguo za watoto wake wanne akidai kwamba pesa yangu anaileta jioni, mpaka waleo toka mwezi wa 6 na mdai, akitumia yani ile kazi yake kuchukua nguo zangu. Unaona, waheshimiwa walivyokuja hapa majuzi, nikatoa kero yangu wakanisikiliza. Kila nikipiga simu napokelewa tofauti na aliyechukua namba akidai kwamba yuko kwenye kikao. Nikituma tena message sijibiwi mpaka wa leo. Sasa kakangu, naomba unisaidie hela yangu na mdai Yusufu. Na nikienda kule naambiwa kwamba amehama.
Askari anaitwa Yusuf.
Anaitwa Yusufu.
Unamdai?
Na mdai 162,000.
Hela yangu yani kaka onsaidia mahela gange omutaji niguke.
Mama, mimi naomba nikulipe. Akia aliyo alia. Mimi naomba nikulipe. Alafu OCD ile mnao mdai Yusufu naanza kuifuatilia mimi. Kitaeleweka. Maana mimi nimeuliza na OCD amesema tatizo hili lipo, ni la kweli, limeshaanza kufanyiwa kazi. Sasa mimi mama nakupa. Mimi ninakopita huko naombwa mbunge nisaidie. Nipe kamtaji. Sasa mtu alishakuwa na kamtaji kake, ameanza. Alafu mtu anakuja anapita nao sha, tutafikaje mbele? Haiwezekani. Mimi mama naomba nimpe. Lakini sio kwamba nampa bure. Niingia kulitonga. Sasa anidhulumu mimi kama anataka kunidhulumu mimi. Mama umesema 162,000. Kwa sababu ni ya mtaji kama ulivyosema. Alichukua bidhaa ili wewe ufeli kwenye biashara yako. Mimi nakuomba 162,000 hii hapa. Wewe nenda kaendelee na biashara yako, deni achana nalo. Mimi ngoja nikadai kwa niaba yako. Mungu atanisaidia, kitaeleweka. Wewe kafanye kazi. Asante sana. Nashukuru.
Tunakukaribisha sana, karibuni sana pamoja na uongozi wote. Tunaomba angalau kama mnaweza kutuboresha, tukaboresha kidogo, angalau tukapata mabati, tukapata miti mingine, hata mabanzi, tukatengeneza angalau kikawa safi, yakawa mazingira angalau ni rafiki. Wateja wetu wakija hapa wananyeshewa na mvua, wengine wanashindwa hata kuja huko kwa sababu ya mvua, hawana hakuna sehemu ya kujikinga mvua. Unaona hali ya hewa ilivyo, hata wateja wapo mpaka sasa hivi, nyama unaziona hizi hapa. Na hii ndio sehemu yetu inayotufanya tuishi vizuri.
Sawa.
Kwanza hayo ndio machache tulionayo, labda kama
Hayo ndio machache tulionayo. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zangu, kwanza mnaofanya biashara hapa, kwanza mimi nawapongeza.
asante sana.
Kazi ni utu na utu ni kazi. Ukilala nyumbani tu kwamba sasa mambo yatakuja yenyewe nyumbani, hayaji. Ni lazima uanze, utoke, uanze kupiga hatua kwenda. Lakini mimi niwatie moyo na nimefurahi kuona pamoja na changamoto zilizosemwa hamkati tamaa, mnaendelea kupambana kila kunapokucha. Sasa mimi nimekuja kwenye kata kwa ajili ya kusikiliza changamoto kama hizi na kuona kwa pamoja utazitatua vipi. Pale chini mnaouza nyama, mnauza maini, mnauza nini na nini na nini na nini, naomba wale watu mje hapa. Asubuhi tulikuja tukakagua kijiwe chenu, nikawaambia jioni mje kwenye mkutano. Tuna vijana hawa wanajihimu, wanapambana, wana mambo mbalimbali wanafanya, wanauza utumbo, wanauza maini, wanauza ulimi, wanauza mkia, vile vitu ambavyo mara nyingi tunavitumia kwenye supu na vitu kama hivyo. Ni wafanyabiashara wanapambana. Nimeenda pale, wameniambia mambo yamekuwa magumu, wana hali mbaya kwenye eneo lao la kufanyia kazi. Siwezi kumgusa kila mtu, lakini siwezi kushindwa kumgusa kila mtu. Wakaniambia eneo lao ni duni, wangependa kuwezeka, eneo lipendeze kidogo, lakini hawana mitaji. Siwezi kufanya yote, Mungu hajanijalia. Mimi naomba niwape shilingi 500,000 kesh. Hii siyo ya mkopo, hii ni ruzuku. Naomba mkaitumie iwasaidie kwenye lile eneo lenu. Sasa mkitaka mtumie kuwezeka sawa, mkitaka mgawane kama mtaji sawa, mkitaka mfanye chochote. Nia yangu mimi ni mpige hatua na nyie. Ukirudi nyumbani baba uweze kupeleka mchuzi, ukirudi nyumbani baba mama uweze kupeleka chakula, mtoto akiumwa uweze kumhudumia. Mimi kama mbunge na kaka yako na mdogo wako, na mimi nitakuwa nimeshika kwenye maisha yako namna hiyo. Wewe mmoja Rwamishenye ukifanikiwa, Rwamishenye kwa ujumla inasogea mbele. Na wewe ukifanikiwa utamsaidia na mwingine, utaweza kulipa bodaboda, bodaboda ataweza kupeleka chakula nyumbani. CCM oye! Kutoa ni moyo. Ningetamani kufanya zaidi, lakini uwezo unaishia hapa kwa leo. Shilingi 500,000 hii naomba mkaitumie iwasaidie, sio ya mkopo. Hii ni kutoa kutoka moyoni na Mungu atawasaidia.
Na sisi tunakuombea maisha marefu, Mungu akujalie.
Oye! Oye! Samia oye! Samia oye! Mishenye oye! Kweli oye! Byabato oye! CCM oye!
Ninaomba kwa mheshimiwa Najua wengi nimepotea, hamjaniona, ni kwa sababu nilikuwa katika kipindi cha kwenda kujifungua. Namshukuru Mungu nimejifungua vizuri na mtoto wangu naye pale.
Mimi mama, naomba nikupe hii 100,000. Mwenyezi Mungu akubariki, ikusogeze kwenye kujitafuta ili uweze kujipata, ulee mtoto wako na maisha yako naye yaweze kusogea mbele. CCM oye! CCM oye!
Kero kubwa nilionayo mimi, tarehe 20 mwezi wa 7, ofisi hii wakati wanaanza kujenga wametumia maji kutoka nyumbani kwangu. Nadai ofisi hii 187,300.
Neje nalio mkazi nalio nini? Mimi mama nakupa na natoa taarifa kwenu, mtendaji niandikie barua ya kwenda kudaia manispaa. Sio siku ya kwanza nafanya hivi, sio siku ya pili. Kama mnakumbuka, siku moja nilikuwa sokoni, wakasema gari alijaja kutapisha choo, nikalipa mi pale pale 450,000 kutoka mfukoni kwangu. Nilizidai manispaa mpaka walizinipa, na hizi nitazidai tena. Mkurugenzi upo mama, hii ni shilingi 187,000. Deni lako ina miaka mingapi? Miaka mingapi?
Mitatu tangu 2020 mwezi wa 7.
Sasa sina kuzaa, imeshazaa. Ila mbona kwanza tonga serikali eliba tukiganyire anga nogamboje alafu ni hajati huwa mdai vya riba na riba.
Sawa. Kariba.
Kwa hiyo tunakubaliana 187,000 hii itakuwa imemaliza deni lako uliokuwa unaidai manispaa kwa ajili ya kuwasaidia maji ili kuweza kujenga ofisi ya kata. Naomba deni lako nilichukue mimi. Mama shika hii. Mmaja ugampo tatizo. Umaja ugampo maiwa.
CCM oye! Kwa kweli, kwa kifupi nasema jazakallahu khaira, Mwenyezi Mungu akulipe mema.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini na naibu waziri anayeshughulikia mambo ya Afrika Mashariki, ndugu Steven Lujwahuka Byabato, tunayo furaha kubwa kukukaribisha katika kata yetu ya Rwamishenye ili uweze kuzungumza na wana Rwamishenye, hususan vijana wa kata ya Rwamishenye, ili kujua mafanikio na changamoto zetu kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa mafanikio tulionayo kwa jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata Rwamishenye ni pamoja na umiliki wa bwawa la samaki. Mradi huu umesajiliwa kisheria na manispaa kwa jina la kikundi Vikwa, maana yake vijana kwanza. Ndugu mgeni rasmi, kumekuwa na changamoto kadhaa ambazo zinatukabili katika majukumu yetu kama vijana. Miongoni mwa changamoto hizo ni ukosefu wa fedha za kuweza kukamilisha mradi wetu, kuweza kununua vifaranga vya samaki pamoja na chakula cha kuanzia kulisha vifaranga hivyo, ambapo kiasi cha takriban 980,000 kinahitajika. Fedha hizo mbali na matumizi hayo pia zinatumika kununua nyavu na dawa za kuzuia wadudu kula vifaranga hivyo.
Naomba niwape 1,000,000 ili mradi wenu wa ufugaji wa samaki ukafanye kazi. Naomba muitumie kwa uweledi na busara. Akaunti namba mmenipa, nimeona nisiweke kule, imeshakuwa usiku. Naomba niwape keshi 1,000,000 hii. Nyewe mmesema 900,000, mimi nawakopesha milioni. CCM oye! Nashukuru sana kwanza kwa mkono huu na mkono huu, na nyie semeni mnirushie maiki yangu hapa.
CCM oye! Viva vijana, viva! Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Advocate Steven Lujwahuka Byabato, binafsi sisi kama jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Rwamishenye tumefarijika sana na umetufuta machozi sana. Hakika hakika hatuna cha kukulipa, ila ifikapo 2025 utayaona tutakayoyafanya kama jumuiya ya Umoja wa Vijana. Asante sana mheshimiwa.